Kwamba hapa tulipofika, muda si mrefu Tanzania inaenda kubadilika kwa kweli na kwa kweli, na tutaona mabadiliko haya. Tuendelee kusimama kwa umoja wetu, tuendelee kusimamia tunachoamini kwamba ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Tanzania inabadilika na itabadilika, na siku ambayo itabadilika hadi tufikie tunachokitaka, watu wengi hawataamini. Kwa hiyo tuendeleze umoja wetu na nguvu yetu. Shangazi Maria, topiki ya leo inazungumzia kuhusu maandamano ya ambayo yamepangwa kufanyika Jumatano ya wiki hii, yani kesho kutwa tarehe 24 ya Januari 2024.
Ndio.
Maandamano ya amani. Nasisitiza ni maandamano ya amani ya wananchi ambayo ni haki ya wananchi kikatiba, na hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuzuia maandamano ya amani ambayo yameainishwa kikatiba. Kwa nini? Kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka ya juu katika nchi hii kwa jambo lolote linalohusu nchi yao. Wengine ambao watajitokeza kwa sababu ambazo wazazitengeneza au za kutunga watakuwa wanaikanyaga katiba yetu, na wananchi lazima tuwe macho kusema hapana, katiba yetu lazima ilindwe na haki za wananchi za kikatiba lazima zilindwe. Na tunaweza kuifanya hivyo tu kama tunasimama kwa umoja wetu bila kujali kama wewe ni mwananchi wa dini gani, wa umri gani, wa jinsi gani, yani wewe ni mwanamke, mwanamume au mwanachama gani. Tukisimama kama Watanzania wote tunayoipenda nchi yetu, maandamano haya ndio yataifanya kile kikundi kidogo kinachotawala kiweze kuona kwamba hapana, Watanzania wanataka mabadiliko sasa, na hakuna atakayeweza kuyazuia. Kwa hiyo maandamano haya ya kesho kutwa Jumatano tarehe 24 Januari yanatuhusu Watanzania wote, na niseme nitashukuru kwa wale watu ambao wabunge, wananchi ambao tuko kwenye hili bunge la Maria Space la wananchi. Sijui wapi tutakutania, kama tunajuana tutakaa ruti gani, maanake ruti zimeshapangwa, ni wapi tutakutania. Lakini nadhani tukikutana itakuwa ni vizuri. Nachotaka kusema hapa kwamba watu wananchi ambao tuko huku kwenye Maria Space, nasema hivyo kwa sababu najua humu ndio kuliko wasomi, na huku najua wasomi wengi hawapendagi ili jambo la kujishughulisha na maisha ya wananchi walio wote, kwa sababu wasomi wengi wanajihesabia kwamba wao wako katika hali nzuri, hawana shida ya kudai kitu kwa kutembea. Lakini nchi zingine tofauti na Tanzania, wasomi huwa wanafanya mambo yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wananchi wengine wote ili maisha ya watu wote yawe salama na yawe ya kufurahia utajiri wa nchi yao, kila kitu cha nchi yao. Kwa hiyo natarajia tukutane watu, wananchi wote warika, tukianza watu wazima kuanzia 18 tunaweza kuandamana wote bila kujali umri wetu, bila kujali elimu yetu, bila kujali ni nani, unafanya wapi. Nikisema hivyo nasema ili watu wajue. Kuna wengine wanafikiria aha, mimi bwana unajua labda niko Chama cha Mapinduzi, lakini ninapenda hoja hizi zinazotolewa ni muhimu kwa sababu maisha yananigusa. Kama katiba mpya ingekuwepo, hali ya nchi ingekuwa vizuri. Uandamane usio ukapenda chama chako kuliko taifa lako na wananchi wako. Kila mtu atokeze. Aha, wako wengine wanasema labda ni viongozi wa dini, wanasema nikiandamana watu watafikiria mimi ni mwanasiasa, kwa sababu kuna watu wanafikiria maandamano haya ni ya Chadema. Nataka kusema mimi sina chama chochote cha siasa, lakini maandamano haya yananihusu. Kwa nini yananihusu? Kwa sababu katiba mpya ndio mpango mzima wa kurekebisha maisha ya Watanzania ili wote tuweze kunufaika na rasilimali zetu, ili tuweze kuwa na taratibu nzuri za kutoa uongozi ambao utatusaidia taifa hili livuke. Naandamana, sina chama chochote cha siasa, naandamana. Kwa hiyo natamani kila Mtanzania aandamane bila kujali kwamba yeye ni nani, ni chama gani, kwa sababu maandamano haya sio ya watu wa siasa. Pili, Kwa hiyo
Ndio.
natarajia wale wote wanaofikiria kwamba tusimuone maaskofu wakiandamana hapa, au tusiwaone sijui taasisi ambazo za kiraia zikiandamana hapa, sio tusione sijui nani walimu wakiandamana, tusione sijui nani akiandamana, tusione sijui. Tunategemea wastaafu waandamane, tunategemea wazee waandamane, tunategemea watu wenye ulemavu kama wanaweza kutembea waandamane, kwa sababu kuna haki za walemavu kikatiba ambazo hazijaanza hazitekelezwi. Kama ni ile miswada tunaiona jinsi ambapo haijaweka ile ambayo tulivyoletewa ilikuwa haijaweka vitu vyote vinahusu wananchi. Kwa hiyo tunashinikiza hiyo miswada kama itaendelea kuwepo, kama itawekwa kuwepo hivyo vitu ambavyo vinasaidia wananchi. Kama tunadai mabadiliko ya katiba madogo madogo, kwanza ile miswada iweze kufanya kazi, tunataka hivyo. Kama tunataka mchakato wa katiba mpya upelekwe mswada wa kuhakikisha kwamba hiyo katiba mpya inaanza kutengenezwa, Watanzania wote tunataka hivyo. Kwa hiyo watu wasifikirie ni swala la Chadema, na mtu yoyote asikuharibu akili yako ukafikiria hapa haya ni maandamano ya Chadema. Haya ni maandamano ya Watanzania wote tunaotaka mabadiliko ya kweli katika taifa letu kwa ajili ya hatima njema ya Watanzania. Tukifanya hivyo ndio sauti ya wananchi itasikika. Bila kufanya hivyo itakuwa yani tukifikiria, tusipofanya hivyo ni sisi wenyewe wananchi wa Tanzania tutakuwa tumepoteza fursa. Nachotaka kusema hapa, maandamano haya ni kama ufunguo wa kufungua barabara ya kuleta mabadiliko ya kweli ambayo tumekuwa tukialilia kwa miaka mingi sasa. Ndio wakati wake. Tutatokana vipi? Ni maandamano yetu hiyo ya siku ya Jumatano, jinsi tutakapotoka wananchi wote tuweze kuandamana, twende vizuri kwa amani na tukiwa na mabango yetu yana ujumbe wetu. Na nitake kuwaambia wananchi wale walioandaa wanaoratibu na kila mwananchi yoyote, ujumbe, kila mmoja awe na ujumbe wake, lakini ujumbe mkuu unahusiana na katiba mpya, kwamba mchakato wa katiba mpya uanze. Ujumbe mwingine unaofuata ambao unaendana na hapo kwamba hizi miswada ambayo iko imepelekwa bungeni haikidhi matakwa ambayo wananchi walitarajia. Kwa hiyo lazima au iondolewe au iboreshwe kadri wananchi ambavyo walitoa maoni. Vinginevyo tutakuwa nchi yetu hatuwezi kupata miswada au sheria ambazo zitatusaidia uchaguzi utupe viongozi bora ambao wataweza kuiondoa nchi hapa ilipo twende kwingine, kwa sababu hatuwezi kutegemea viongozi ambao wanakuja madarakani kwa kuiba kura, kwa sababu wanaweza kuiba kura au kufanya chochote, kutumia jeshi au kufanya nini kwa ajili ya kuingia madarakani. Hii ni nchi ya demokrasia, ni lazima tusimamie nchi yetu na ni lazima wananchi tuwe na sauti, na sauti yetu ni kwenye ya maandamano ndio tunaweza kuitoa hiyo sauti. Kwa hiyo kila mwananchi asimame, uwe mwanamke uwe mwanamume, kwa sababu kuna mtu anafikiria labda ni maandamano ya wanaume tu, au ni maandamano ya vijana tu, au ni maandamano ya vyama vya siasa vya upinzani tu, au ni maandamano ya wanaume tu, au ni maandamano sio ya kundi fulani tu. Na watarajia ni waone hata maaskofu, hata wachungaji, hata mashehe, hata wanani, kila mtu, waandishi wa habari, wanesi, kwa sababu kila mmoja ameguswa, anaguswa na katiba kwa namna yake, anaguswa na ile mikataba kwa namna yake, anaguswa kwa mfano na masuala ya bandari kwa namna tofauti. Wote tunaguswa kwa jinsi ambapo nchi hii kwa sababu ya katiba iliyopo inapofanya viongozi wawe na nguvu kubwa ya kuweza kutumia rasilimali au kutoa maamuzi ya rasilimali vibaya. Kwa hiyo mimi ninawahamasisha Watanzania wote na mtu yoyote asiogope, kwa sababu maandamano ni haki yetu kikatiba, na polisi wanajua hivyo, jeshi linajua hivyo, walioko madarakani wanajua hivyo. Ambaye hajui hivyo sio Mtanzania. Na mtu akikwambia kwamba maandamano, kwa nini maandamano, mwambie wewe ni Mtanzania wa wapi, ambao hujui kwamba katiba inaruhusu wananchi kuandamana, kutoa sauti yao kuhusiana na masuala yanayohusu nchi yao, ni wanaruhusiwa. Kwa hiyo hata useme oh, sijui namshukuru polisi ameruhusu. Watanzania sisi tuna tabia fulani ya kutotambua sauti ya wananchi na nguvu ya wananchi. Ni taratibu, wakitoa taratibu ni wajibu wao kusema taratibu za maandamano ni hizi. Kwa hiyo wananchi, kazi yetu tu ni kuhakikisha tunachokifanya tunakifanya kwa amani, tunatembea kwa amani.
Mtu achukue kama ni chupa yake ya maji kwa ajili ya kunywa, kwa sababu kama ukitembea kuchoka unywe maji, sawa. Unatembea kwa amani, kwa furaha. Kama mnatembea mkiimba nyimbo za kuhamasisha nchi yetu nini, hiyo ni sawa. Mkitembea mkifurahi, nchi yetu ni sawa. Mkitembea mkisoma mabango, nchi yetu ni sawa. Mkitembea mnacheza bila kuvuruga chochote, ni sawa. Ni maandamano ya amani. Mtu yoyote mwenye nia ovu hawezi kuingia hata kwenye maandamano ya amani ya kufanya chochote. Mkimwona huyo utajua ni adui wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania hakuna ambaye atakubali kuwa adui wa nchi yake. Yeyote ambaye atatumia kuzuia pia maandamano hayo, pia ndio adui namba moja wa Tanzania. Kwa hiyo mimi natoa hamasa hiyo na naomba Watanzania wote wote wanaoipenda nchi hii na wanaopenda kuona hatima njema ya Tanzania, huu ndio wakati. Tusisubiri kusema tutalia baadaye. Tukipoteza wakati sisi ndio tutakuwa tumeharibu, wala tusiwadai watawala. Asante.
Shukran sana, asante sana shangazi, nashukuru kwa hamasa yako nzuri kabisa, na pia tunaomba tutoe shukrani za kipekee baada ya kupata changamoto kama ulivyosema ya kupata umeme, umeamua kwenda.